Sikiliza hapo. Paul, prisonnier de Christ, paragraphe 35. Comme je venais de le dire, si votre vie prouvera exactement de quel côté vous êtes. Eti maisha yako yataonyesha kabisa kabisa wewe ni wa upande gani, ni wa upande gani. Sio maneno, maisha yako. Sio maneno sababu unatuhubiri kwenye mtandao. Ah ah. Sio maneno sababu unatuhubiri kanisani. Ah ah. Maisha yako unayoyaishi. Hey, maisha ndo yatatuonyesha wewe ni wa upande gani, ni wa upande gani. Huwezi mchagua Yesu na usimame hapa kwenye social media, mimi nianze kutukana pasta, nianze kutukana waumini, nianze kusema fulani ni mtu wa shetani, and then niseme nimechagua Yesu. Hapana. Peu importe de quel côté vous prétendez être, ce que vous faites chaque jour prouve ce que vous êtes. Haijalishi unajidai kuwa wa upande gani, kile unachokifanya kila siku kinathibitisha kile uli. Vous avez entendu parler de l'adage et tumesikia ule msemo uliosema votre vie crie si fort que je ne peux entendre votre témoignage. Eti maisha yako yana sauti kubwa kiasi kwamba siwezi sikia hata ushuhuda wako wa maneno. Maisha yako, maisha. Huwezi kuja kunishuhudia hivi na kila wakati wewe huishi maisha. Hapana. Amen, amen. Na hiki ndo kitu kimoja ambacho nimempenda sana rafiki yangu Adamu Aston Mbaya. Mimi nimekaa na Adamu, nimeishi na Adamu, nimetembea na Adamu. Kitu ambacho nimeona katika huyu mtumishi wa Mungu, maisha. Nini?
Maisha.
Maisha. Anashuhudia na anaishi anavyoshuhudia. This man, yani huwezi kaa na mtu muda wa miaka 3 4 ushindwe kujua kama huyo ameokoka. Maisha. Amen. Huyu mtu anaishi yale anayoyasema, anaishi neno, anaishi kile anachokisema. Na mimi hapo ndo nikaamini huyu ni mtumishi wa Mungu. Maisha.
Maisha.
Maisha. Mnafiki unaweza ukakaa naye siku 2 siku tatu ukajua huyu ni mnafiki, lakini maisha. Amen. Kulikuwa watu wamoja wakawa wanamsema msema, hey, hey, hey. Akaniambia rafiki yangu, usilogwe kamwe kujibu mtu yeyote anapokusema vibaya. Nikamwambia, et moi aussi c'est ça ma principe. Je ne peux jamais répondre à quelqu'un qui me parle du mal. Que ça soit dans l'église, que ça soit sur les réseaux sociaux, que ça soit dans les villages. Ne réponds jamais au mal par le mal. Mtu akikusemea mabaya, wewe mtamkie mazuri. Wewe muombee. Hiyo ndiyo silaha pekee. Maisha, c'est tout ce qu'on a besoin, la vie. Hapana maneno mengi, hapana kutetemeka, maisha. Watumishi, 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 watumishi beni bapotapota, watumishi bachola, eke, watumishi ba anwa. Mtumishi mwenyewe hana maisha. Mtumishi mwenyewe haonyeshi Yesu katika maisha yake. Unajiita uko mtumishi? Wewe si mtumishi dogo. Kaa chini kwanza, ufunzwe neno, ujazwe Roho Mtakatifu wa kweli. Maisha yako kwanza ndiyo ambayo yatatuonyesha kweli kama umeokoka au kama hujaokoka.
Hujaokoka.
Sababu maisha yako yananena kwa sauti kubwa kuliko maneno yako. Maisha ambayo unayaishi ndiyo ambayo yatafanya watu wakuamini au watu wasikuamini. Maisha ambayo unaishi ndio yatathibitisha kweli huyu amemchagua Yesu au huyu amemchagua shetani. Huwezi ukawe Mkristo mzinzi, hakunaga Mkristo mzinzi. Huwezi ukawe Mkristo wa matusi, hakunaga Mkristo wa matusi. Huwezi ukawe Mkristo mwizi, hakukuwagi Mkristo mwizi. Huwezi ukawe Mkristo msharati, hakukuwagi Mkristo msharati. Maana yake hujaokoka. Maana yake nini?
Hujaokoka.
Hujaokoka. Maana yake hujaokoka, hujachagua upande wa Yesu, bado umechagua upande wa Baraba. Sikiliza hapa. Je crois toujours au fait de crier et de sauter. Eti naamini na mimi katika tendo la kulalamika. Oh, haleluya, haleluya. Na kuruka. Ah, haleluya. Ah, kulalamika ni vizuri eh? Na kuruka ni vizuri. Ni vizuri. Mais lakini j'ai toujours dit, ninasemaga daima, ne sautez pas plus haut que vous vivez. Usiruke zidi ya maisha
Ya maisha yako.
Ya maisha yako. Ruka kulingana na maisha yako. Amen. Ne sautez pas plus haut que vous vivez, car le monde vous regarde. Sababu dunia inakutazama, Ulimwengu unakutazama.
Nakutazama.
Voyez-vous, vous devez sauter aussi haut que vous vivez. Uruke kulingana na maisha ya
Na maisha yako.
Car quelqu'un est en train de vous observer.
Kuna mtu ambaye anakuchunguza, kuna mtu ambaye anakutazama, kuna mtu anakutazama hivi maisha yako. Sikiliza hapa, sikiliza hapa, sikiliza hapa. Et maintenant, lorsque les gens ne veulent pas venir à l'église, beaucoup d'entre eux ne veulent tout simplement pas faire. Et certains de ceux qui ne veulent pas venir sont des sincères. Eti watu wengi leo hawataki kuja kanisani. Wengi leo hawataki kuja makanisani, na hawa ambao hawataki kuja makanisani wengi ni watu wazuri sana. Kwa nini hawataki kuja makanisani? Ils ont vu tellement de corruption dans l'église qu'ils ne veulent rien avoir avec cela. Wameona upotovu mwingi katika makanisa kiasi kwamba hawataki hata kuja tena makanisani. Unaona kitu ambacho watumishi wa Mungu wamefanya, Wakristo wamefanya. Kuna sisi tumegeuka jiwe la kukwaza wengine kutokuja kanisani kwa sababu ya maisha yetu mabaya. Utahubiriaje watu waache uzinzi wakati watu wenyewe wanajua wewe ni mzinzi? Utahubiriaje watu waache ugomvi wakati wenyewe wanajua wewe ni mtu wa ugomvi? Wewe ni mtu wa ugomvi, huwezi ukawe mtumishi wa Mungu tena mtu wa ugomvi, mtu wa malumbano, mtu wa kupigana, mtu wa kuchambana. Wewe ni mtumishi wa Mungu au mtumishi wa shetani? Sikiliza hapa, sikiliza hapa, sikiliza hapa, eh? Que ils ont vu tellement de corruption dans l'église. Watu ambao tunaita wapagani sisi wameona upotovu mwingi katika kanisa, wameona kuoza kwingi katika kanisa kiasi kwamba hawataki hata kuja kanisani. Si eti hawapendi Yesu, si eti hawapendi Mungu, lakini wanaona maisha ya hawa wanaojiita kama Wakristo, maisha yao yenyewe hayafanani na yale wanayoyaongea. Huyu anasema yeye ameokoka, yeye ndo mchungaji, lakini anapigana kanisani. Inaongelea yale niyo eta niende hapo nifanye nini? Ni wecho kanisa niyo eta he, wakati mchungaji ole hawa kanisa we mwenyewe biamoishi na biamotenda vitu bibene tofauti tofauti. Anasema yeye ni Mkristo, lakini maisha yake hayaonyeshi Ukristo. Niende hapo kufanya nini? Sitaenda kanisani, tabaki nyumbani. Tumefanya wengi kubaki manyumbani kupitia maisha yetu maovu. Amen. Eh bien, des fois, on parle de l'image terne qu'elle a donnée. On ne peut pas guère le blâmer. Eti tusilaumu hao watu. Hao watu wanaobaki manyumbani kushindwa kwenda makanisani kwa ajili ya maisha yetu mabaya, tusiwalaumu. Vous voyez, mnaona, à cause de la façon dont les gens se comportent, ceux-là qui se disent chrétiens, ils sont là la plus grande pierre d'achoppement que le monde ait jamais connue. Wanaojiita Wakristo wamegeuka jiwe kuu la kukwaza ambalo dunia haijawahi kamwe kuona. Wanaojiita Wakristo ndo wamekuwa kizuizi cha kuzuia wengine wasije kwa Kristo. Wanaojiita wanani? Wakristo. Maisha ndio yataonyesha kama umechagua Yesu. Maisha sio maneno, sio nilikuwa ninalala Yesu akanionyesha, nilikuwa hivi Yesu amekuja kwangu, sio hiyo. Hata Paulo aliona Yesu wakati anaenda Dameski na alikuwa anauana. Kwa hiyo shida sio hiyo, shida ni maisha. Alamo obe maisha yako. Alléluia. Un homme ou une femme qui confesse être chrétien et qui mène une vie contraire à sa confession, c'est tout à fait une pierre d'achoppement. Unasikia hao eh? Waungu hao watu wengine, mwanamke au mwanaume anayejiita kuwa ni Mkristo na anaishi maisha kinyume na vile anavyojidai kuwa, huyo ndilo jiwe la kukwaza. Huyo ndiye ambaye anazuia wengine wasije kanisani. Kwa hiyo tusilaumu wale wapagani ambao hawaji kanisani, lakini tujikosoe kwanza sisi tulio katika makanisa, kwa sababu maisha yetu hayaonyeshi Yesu mbele ya wale wengine. Yesu watamwona wapi leo? Si watamwona kupitia wewe? Si watamuona kupitia mimi? Si watamwona kupitia mchungaji? Si watamwona kupitia kondoo? Si watamwona kupitia ndugu na dada? Sasa huyu ambaye watu wangeona Yesu kumpitia yeye, maisha yake ni maisha ya vurugu. Mchungaji anajulikana kwamba huyu ni mchungaji kivuruga. Hivyo umechagua Yesu kweli? Hapana, hujachagua Yesu. Amen. Ndio maana leo natumia huu mwanya kukualika tena ndugu, chagua Yesu. Hamua kuchagua Yesu. Acha maisha ya dhambi, acha maisha maovu, acha maisha yasiyostahili, mchague Yesu. Amen. Na ukichagua Yesu, ishi kabisa kulingana na neno lake, ishi kulingana na maagizo yake, ishi kulingana na mapenzi yake, na utaona makuu ambayo Mungu atakutendea katika maisha yako. Na Wakristo muokoke, tuokoke kabisa kikweli kweli, hapana kuokoka mguu nje mguu ndani. Amen.
Aidha uokoke kabisa, aidha usiokoke kabisa.